Ehe, ukweli kumenuka, kumenuka. Mange Kimambi bana amechafukwa, amechafukwa tena. Tunaelewa kwamba tarehe 22 ya mwezi wa 11 ilikuwa ni happy birthday ya Zuhura Osman Said almaarufu kwa jina la Zuchu. Sasa Mange Kimambi jana aliingia live pale Instagram na akaweza kuongea mambo mengi sana kuhusu Zuchu kumng'ang'ania Diamond Platnumz, na anasema kwamba sasa hivi Zuchu kusema kwamba aondoke kwenye penzi la Diamond imekuwa ni vigumu, kwa sababu Diamond tunaelewa kwamba ameweza kuwa na wanawake tofauti tofauti, ameweza kuwa na Hamisa Mobetto, ameweza kuwa na Tanasha Donna, Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye pia watoto. Sasa anasema Zuchu kwa kweli ni mtu ambaye ana wivu sana, lakini kuondoka katika penzi la Diamond Platnumz imekuwa ni ngumu, yani amekuwa king'ang'a kama anavyokuwa anamuita yeye, amempatia jina la king'ang'a, yani king'anizi, kwamba japo anapigwa matukio mengi sana, lakini kutoka kwenye penzi la Nasibu imekuwa ni changamoto. Sasa nataka umsikilize hapa uone maboko ambayo ameweza kuyatoa kuhusu Zuchu kumng'ang'ania Diamond Platnumz, then nitarudi.
Wote mule ndani. Imagine akienda kuishi pale na Diamond, mama Dangote yuko pale. Kwa hiyo hiyo ndio hii situation ilivyo. Na sasa hivi ugomvi wao mkuu, bwana Diamond, bibi anataka ndoa, kachoka kuwa girlfriend, anamwambia bwana yule, unanidhalilisha mimi, lakini angalau ukinioa watu hawatonicheka nikivumilia, angalau mimi mke wako. Ndo mvutano uliokuwepo sasa hivi muda mrefu. Bibie anapambana olewe mpaka anapambana tena. Guys, ngoja niwaambieni kitu wanawake, hakuna kitu kibaya duniani kama ndoa ya kufosi. Maana sasa hivi ndo alipokuwa Zuchu, yaani anamfosi yule sasa hivi kwenye ndoa, yaani kwamba